Yes, tunasonga mbele katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri sana. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya kwanza tulipoishia ni pale ambapo Chibu alienda kumfuata Sima bandarini, na mara baada ya kuonana wakawa wanabaki wanatazamana. Nini kilichoendelea? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri sana. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, lakini nikuombe tu usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii hapa. Twende pamoja. Basi wote ni kama walikuwa wanaona kama waliona kitu tofauti kwenye picha na video calls walizokuwa wanaongea, japo si kwa mara nyingi. Sima alikuwa ni mrembo sana. Sura yake ya kishombeshombe na shepu lake zuri lilimfanya aonekane mrembo haswa. Sima, ni wewe? Unajua na mimi nashangaa hapa, ni wewe kweli au mwingine? Sasa unashangaa nini Sima? Kwani wewe unashangaa nini Chibu? Basi yaishe. Nipe funguo nisepe zangu. Au sio? Kwa hiyo unataka funguo tu, unitaki mimi? Sima bwana. Binti alitoa funguo kwenye pochi akamkabidhi, kisha akapata wazo. Sasa kuliko mini Bolt, si unipeleke Kimara Korogwe tu nikulipe mchumba. Na hutaki hela yangu. Hela mimi naitaka, hela utanidhulumu kweli wewe? Siwezi bana, twende. Poa, twenzetu basi. Si Korogwe hapo? Ya, ila ni unaingia ndani kidogo kama unaenda Kilungule. Twenzetu. Basi hatimaye walianza safari huku kijana akiwa makini mno sana barabarani na kuwa na mwendo mkubwa sana wa kuhatarisha maisha barabarani. Hapana, sijui ndio makusudi au ndio haiba yake. Sima akamkumbatia kwa nyuma, basi safari ikawa tamu sana. Hatimaye walifika Korogwe na Sima akaomba wapate sehemu wasimame, kisha akashuka pale na kununua kuku 20,000 na vitu kadhaa vya kupika nyumbani. Yaani in short alinunua mahitaji ya nyumbani. Kwani unakula siku ngapi? Kwa nini Chibu? Naona kama umenunua vitu vingi sana. Mimi na likizo wiki mbili kabisa na zaidi. So nitakuwepo sana hapa da. Kumbe. Yeah, huwa nakuja na kupikia. Waliendelea na safari hadi alipopanga Sima, kijana akamsaidia kuingiza begi lake ndani, kisha binti akachukua pochi yake, akatoa 20,000 akamkabidhi. Chibu akatoa mimacho hiyo. Mbona 20? Kuna kitu nikakununulia au? Aliuliza, lakini binti hakumjibu lolote ile. Yeye alichokifanya alimsogelea tu na kumshika mikono yake miwili na huku akimtazama usoni. Chibu, najua unayoyapitia. Pole sana, lakini na imani kila kitu kinatokea kwa sababu na Mungu hajakuacha. Hicho ndicho kitu unachokijua Chibu. Asante sana Sima. Chibu alishukuru sana, lakini binti akatumia fursa hiyo kujisogeza kifuani na kumkumbatia kwa nguvu, kumbato ambalo lililodumu kwa dakika nzima. Ndio Chibu akajitoa kabisa na binti akaona aibu za kike kike. Hatimaye kijana akaaga na kuzipiga hatua, lakini muda huo Sima bado alikuwa ameushikilia mkono wa Chibu. Bye Chibu. Okay, bye. Chibu wala hakuwa na mawazo mengine kabisa. Alijua tu binti kamwonea huruma kwa jinsi alivyokuwa amepiga pesa siku ile, alafu yule binti akamwongezea na 20,000 na kuona kabisa haja ya kuendelea kukomaa. Akanyosha hadi Temeke kwenye banda la Hawa, na muda huo tayari ilikuwa saa 1, kigiza kimeshaanza kufunika ulimwengu. Chibu, umenifuata huku? Unashangaa? Si nimekuja kukupa lift. Basi ngoja nifunge basi baba. Lakini kama bado mimi nitakusubiri tu, haina shida. Ndio muda wangu, wewe chezea lift wewe. Hehe, unapopenda sasa vya bure. We ka lift katamu wewe. Nafu mimi wateja wangu washaisha sasa hivi. Hawa kwani alichelewa basi. Alifunga banda lake kisha akapanda boda ya Chibu, wakaanza safari ya kwenda Veterani. Lakini lengo la Chibu lilikuwa ampeleke akamfungulia achukue mizigo yake asepe. Kweli walifika, kijana akaingia ndani na kuchukua mabegi yake, lakini binti akamshika mkono na kujivuta kifuani kwake kisha akampa ulimi, lakini kijana wetu akaukwepesha. Chibu, hivi nifanyaje ujue kama nautaka lakini we kaka? Alilalamika Hawa, na muda huo anamsogelea karibu kabisa. Nimekwambia lakini siko sawa leo. Hivi lakini mbona uko kama Side? Kwa hiyo ulitaka mimi niwe mtu wa mademdem, si ndio?
Mara huyu, mara kesho huyu, ndio ufurahi, si ndio? Sasa bora uwe hivyo kuliko unavyonionyesha huo uchoyo wako jamani. Chibu alibaki anamsikiliza tu Hawa, lakini wala hata kumjibu. Akabeba begi lake kisha akamshukuru tu basi. Asante kwa hifadhi. Bye Hawa. Ndio umekasirika sasa au? Tutaonana bana Hawa. Sawa, ninajua una mabebi zako huko. Na mimi unaniona wa nini? Sawa tu, yote maisha. Haina noma. Mimi sikuvutii labda. Mimi sio mwanamke. Poa tu. Alilalamika sana Hawa hadi Chibu akajisikia vibaya mno. Akajiuliza maneno yote haya ya nini sasa? Kijana wetu akaweka mabegi yake chini kisha akamgeukia Hawa aliyekuwa anarudi nyuma. Akawa anahisi kijana anataka kumpiga. Nisam hakumaliza wala kuongea. Akasukumiwa kitandani akaanguka, na hapo kisha kijana akampandia kwa juu na kumtazama usoni. Hawa, ni kweli unautaka? Binti aliutaka tena kwa udi na uvumba. Kitendo cha kutupwa kitandani tu kisha Chibu akaja juu yake. Tayari alikuwa ameshaloana vibaya mno huko kwenye kijiji chake. Alikuwa na hisia kali sana na Chibu. Alimtamani mno. Swali la kuulizwa eti unautaka kweli au unatania, na kulijibu kwa maneno. Hapana. Alishika shingo ya Chibu na kuifutia kwake, wakaanza kudendeka kwa hisia mno. Yaani Hawa alikuwa anahema kama anataka kukata roho vile. Ni kama alikuwa haamini kama kweli Chibu yupo naye kitandani. Ilikuwa kama ndoto iliyokuwa kweli, ndoto iliyotimia. Binti aligugumia kwa utamu hata kabla hajaguswa sana. Wewe jamani, mama yangu wewe. Mtoto Uswahilini na dera lake akanyanyua kiuno kumsapoti Chibu kwenye harakati za kumvua. Dera likatupwa mbali mno, Hawa akabaki na chupi tu. Kwa nini unalificha umbo zuri namna hii? Aliuliza Chibu, maana mavazi ya Uswahilini ni kama alikuwa akificha umbo lake zuri la Hawa. Binti alikuwa na kiuno kidogo, lakini huko nyuma mzigo alioubeba sio nchi hii jamani. Hapo kifuani sasa ndipo palipoonyesha kabisa mwali bado hajaguswa sana, hajaona mengi ya dunia. Baby, hata sio nzuri jamani. Nzuri bana, alijibu huku akinyonya chuchu ya za Hawa. Alikuwa akijibu huku akinyonya chuchu za Hawa jamani. Du. Chibu, Chibu unanyonya chuchu zangu. Ndio. Jamani Chibu mistaki. Chibu nasikia raha. Hawa alianza kuweweseka, alianza kuteseka jamani, maskini ya Mungu. Aliutaka mwenyewe, ila kabla hajapewa ilikuwa lazima awe mtulivu kwanza, afuate utaratibu wa kupewa. Chibu alikuwa busy anamlainisha kwanza ili kazi isiwe ngumu huko baadaye. Chibu ni mchoyo, ila anapoamua kukupatia lazima uenjoy, maana anakupa kwa moyo wake wote, anakuonesha ufundi wake wote. Kijana alimaliza kucheza na chuchu akapanda juu ya shingo, akahakikisha ameweka love bite ili kama Hawa na mpenzi basi wapigane wauane. Baada ya hapo akapanda shingoni akapitisha ulimi, binti akajisalimisha jamani. Wewe Chibu, Chibu no, mwenzio na maruani anapanda jamani. Ui. Chibu. Tulia basi, si umeutaka mwenyewe nikupe mchumba. Chibu aliongea maksudi karibu na sikio la Hawa, na hapo binti kashusha pumzi ndefu, hali kazidi kuwa mbaya kwake. Baby, baby nipe, naomba, naomba Chibu, naomba. Hawa alikuwa akisema huku anapitisha mikono chini anaitafuta bakora ilipo. Subiri bado bana. Jamani, mi tayari. Oh, jamani. Chibu alishuka hadi kitovuni na kuganda hapo. Hali ilikuwa tete sana kwa Hawa. Kijana akataka kumaliza kabisa kwa kuzama chumvini, ila binti akakataa. No, baby no. Kwa nini? Siku nyingine please, sio leo. Chibu hata hakuwa mbishi, maana mademu nao wakikwambia acha, wanajua wana sababu zao. Maana na muda ule binti alikuwa ametoka kazini na mechi ilikuwa ni ya dharura. Kwa hiyo hata maandalizi hayakuwa mazuri kivile. Basi kijana akasaula nguo zake na kumchukua mzee Kipara. Taratibu akampeleka na kuigusisha ikulu kwa juu juu vile.
Ukubwa wa kichwa tu, binti akaona hakikishe kwanza asije akaomba maji bure. Chibu, oh, we kaka, subiri. Oh. Kabla hata hajahakikisha dude likazama ndani na kubana ndani kwa ukubwa wake. Chibu akaanza kupeleka kale kamchezo ka kurudisha kiuno nyuma na kupeleka mbele. Wewe. No. Oh. Oh mama. Oh mama we. Yeah. Tamu jamani. Ukubwa wake ulimfanya binti ajisikie burudani isiyokuwa na kifani jamani. Pengine Chibu anajua mdude wake ni mkubwa na ndio maana akiwa na mwanamke ni lazima muandae vya kutosha. Hawa akawa anausikia utamu kwa kiwango cha juu mno, kiwango kikubwa sana. Yaani mpaka akawa anatikisa kichwa maana bakora ilikuwa inamkuna kila kona ise. Japo bakora ilikuwa ni kubwa lakini hata kumwacha Chibu ahangaike peke yake. Alitaka kumuonesha kama yeye pia ni mtoto wa pwani na anajua mambo vile vile. Hawa alizungusha nyonga yake taratibu akifuata mianguko ya Chibu. Hata alipoongeza kasi na yeye aliongeza vile vile, wakaenda zao. Namaliza Chibu, namaliza Chibu. Oh Chibu, we kaka, mama mama mama. Kutangaza kuwa anafika kileleni ilikuwa ni kama anatangaza vita jamani. Chibu aliongeza kasi ya kumsukua kwa nguvu mno. Binti akapiga kelele za utamu kwa nguvu, akavunja dafu lake moja lenye utamu ambalo hajawahi kusikia. Oh, Chibu basi, basi baba. Yaani dafu alilovunja aliona kabisa amemaliza hamu zake zote, akaanza kuomba po. Chibu ndio kwanza akamgeuza na kumweka staili ya chura na rukaruka. Wewe. Ilibidi arudishe mkono wake nyuma kuizuia isizame yote ndani, maana si kwa ukubwa ule. Hawa akapewa alichotaka. Aliutaka mshedede akapewa mshedede wa maana sana, mpaka anakuja kuachiwa hata nguvu za kufumba macho hana. Akaongeza kasi ya feni, akasinzia na si muda akaanza kukoroma kabisa. Chibu mara baada ya kutoa dozi ya maana akainuka na kubeba mbegi yake, akamwacha Hawa akiwa amelala hoi hajitambui. Kijana akatoka nje na kukutana na wadada majirani zake na Hawa wamekaa, akawapita bila hata kuwasalimia na kuondoka zake. Nyie, asije kuwa amemuua shoga yetu. Hebu nenda kamwangalie, alisema mmoja wa wale wadada, maana sio kwa kelele alizokuwa akipiga shoga yao. Kabisa jamani, we mtu hata kama kuliwa ndo apige kelele kiasi kile. Usikute mkaka na mguu wa mtoto oho, alidakia mwingine. Hawa, we Hawa, Hawa. Majirani walimuita we, lakini binti hata hakushtuka, hakuitikia kabisa. Hapo akaanza kupata mashaka, wakajiuliza kuna nini, na alikuwa anapiga mayowe muda si mrefu. Hawakujiuliza mara mbili mbili. Waligonga mlango wake, lakini bahati nzuri mlango ulikuwa wazi. Wakazama ndani na kumkuta binti amelala fofofo. Hawa, we Hawa, Hawa, Hawa. Walimwamsha kwa kumtikisa kwa nguvu. Chibu, niache bana, nimechoka. We Hawa, mimi Mama Juma. Nawe ikabidi ashtuke na kuwatazama majirani zake wote watatu waliokuwa ndani ya chumba chake. Walikuwa wanamshangaa na yeye anawashangaa. Shoga, ulikuwa unapigwa au? Kwa nini? Maana sio kwa mayowe yale ujue. Bana, kesho bana, tutaongea kesho, alisema huku anajifunika shuka lake usoni. Majirani wao wakatoka nje tu, wakakiweka kikao chao nje sasa pale kujadili hiyo mikito au milio aliyokuwa akiitoa shoga yao. Jamani, yule kaka kiboko. Alisema Mama Juma. Hivi mmemwona alivyolegea? Yaani kama kapondwa pondwa, amelegea hadi tako mwe. Kumbe wanaume bado wapo eh? Alisema Zuu. Nyie, yule kaka niulizeni mimi jamani. Yaani kwanza ana kasi. Nilikuwa nasikia anavyompelekea moto. Hey, yani kama na chereani, yani pa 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 pa. Ui, hey, jamani. Hey. Mama Juma. Mama Juma. Mama Juma aliitwa na mumewe. Abe mme wangu. Hayo maji tayari? Nakupelekea mme wangu.
Hatimaye kile kikao bwana kikaisha, kila mmoja akaingia katika mlango wake huyo ndani kwake. Hapo kulikuwa kuna Zuu ambaye chumba chake kilikuwa kinapakana na cha Hawa. Yaani yeye alikuwa anasikia vizuri mno. Alikuwa kama anashuhudia movie ila picha haoni. Jamani yule kaka jamani, Namuonaga tu na Side. Mimi yule kaka namtamani walai, na nitafanya juu chini nimpate. Kama ushoga wangu na Hawa ufe utakufa tu. Hawezi kupata raha peke yake, hapana. Siwezi kukubali. Yote hayo alikuwa akiyawaza Zuu kichwani mwake, na muda huo hamu imemshika balaa, chini kumeloa na hakuna kumsaidia. Hatimaye Chibu alifika mtaa wa Temeke Sudani, na hapo ndipo dada yake alipopanga. Na uzuri walikuwa wanamjua kwa sababu alishaenda wakati dada yake yuko hapo, na Joan aliwatambulisha kuwa ni kaka yake. Ilikuwa ni nyumba kubwa yenye wapangaji kama 13 hivi. Basi kijana akapaki boda yake pale nje, na uzuri kulikuwa kuna kigeti cha uongo na kweli. Kwa hiyo akaingia ndani na akaingiza mabegi yake ndani sasa chumbani. Ili amewasha tu taa ya chumbani, akasikia mlango wake unagongwa nje. Ilikuwa ni ajabu kwake, maana wakati anaingia kulikuwa hakuna mtu pale nje, wote walikuwa ndani. Nikabidi sasa ufungue mlango. We Joha, Joha! Basi mlango uligongwa na mgongaji alidhani mwenye chumba amerudi. Kijana akaamka na kwenda kufungua mlango, akakutana na mdada huyu mweupe kavaa kangamoko tu. Samahani jamani, nikajua Joha amerudi. Hapana, mimi ni kaka yake. No, basi sawa, na mmefanana sana. Haya basi, usiku mwema. Si bado upo au unaondoka? Nipo, utaniona sana tu. Basi karibu kwetu. Mdada aliondoka na huku nyuma akiwa anautikisa balaa ise. Chibu akatikisa kichwa chake tu, maana aliyoyaona yalimtisha sana. Na akajikaza na kurudi zake ndani tu. Ghafla mlango ukagongwa tena. Nani tena huyu? Ah. Aliamka kwenda kufungua mlango akakutana na yule tena dada. Samahani jamani, hujanitajia hata jina lako, naitwa nani? Nani mimi? Ndiyo, naitwa Chibu. Okay, mimi naitwa Nasla au na. Yo, sawa, nimefurahi kufahamu. Kweli eh? Okay, bye. Haya, bye. Chibu kwa mara nyingine tena akashuhudia ule mtikisiko wa makalio makubwa yule dada wa kuitwa na akakaza moyo wake na kurudi zake ndani. Da, majaribu sasa. Basi alianza kuhesabu maokoto yake ya siku nzima katika biashara yake hiyo ya bodaboda, akajikuta na tabasamu tu. Siku moja tu tayari alikuwa ameshaingiza kama 70,000 hivi. Alitabasamu kisha akatoka ile kanunue chips kuku alau apoze njaa, maana alikuwa hajala tokea mchana. Hakuwa mgeni sana na maeneo yale na wala hakuwa mwenyeji sana, hapana. Ila banda la chips alilijua lilipo na alikuwa mbali sana na pale. Basi alijivuta mpaka hapo, akaweka oda yake ikaanza kushughulikiwa, na akawa anasubiri, na muda huo akawa anachati na Sima, mdada wa Korogwe. Sima ni kama alikuwa amepagawa sana na muonekano wa kijana Chibu. Akashindwa kuvumilia na kumpigia simu Chibu. Akashindwa kuvumilia na kumpigia simu Joha kwanza. Joha akapokea. Wifi yangu huyo, alisema Sima. Wewe, yamekuwa hayo tena? Wewe muache huyo mchumba wa Aziza, wajipendekeze tu, alisema Joha, maana mashoga zake huaga wanaongea kimasiara kuwa wanampenda kaka yake. Tena umwache mme wangu, nitakupiga nikuue, alidakia Aziza. Joha, jamani, kaka yako ni mzuri jamani. Oh, hey, mama yangu we. Yaani kaka yako ni handsome haswa. Naomba niwe wifi yako please, please. Koma wewe. Joha alikuwa akijua ni utani kama utani mwingine, kwa hiyo wakaongea hapo kimasiara kisha wakaagana na kutakiana usiku mwema. Na huku Sima alikuwa anatabasamu muda wote tu, kila akiukumbuka muonekano wa Chibu na sauti yake anajikuta anatabasamu mwenyewe tu. This boy jamani, huyu mwanaume mimi. Hii. Na hapo hakuona cha ziada cha kufanya zaidi ya kuchat na Chibu tu. Na Chibu muda huo alikuwa kwenye banda la chips anasubiria chips, ndipo ikaingia message ya Sima, akaifungua akaisoma kisha akatabasamu. We mkaka mzuri, mambo safi, mdada mrembo, umemisiwa huku jamani, we mkaka. Na nani tena jamani? Na Sima.
Acha basi, nataka ni acha basi, au unataka niringe mimi eh? Acha basi, unataka niringe nini? Kwa nini sasa Chibu jamani? Kumesiwa na malaika mchezo. Nani malaika sasa wewe mkaka jamani? Ndo Sima sasa. Muone huyu jamani. Muone huyu jamani. Basi waliendelea kuchati huku kila mmoja akionyesha kuwa na furaha na jumbe za mwenzake. Chibu akachukua chakula chake na kurudi nacho nyumbani kwake. Ile amefika tu akaweka chakula chake na akachukua ndoo ya maji akaenda zake bafuni kuoga. Bafu lenyewe lilikuwa na kipazia tu. Akafika akafungua pazia mwa. Wewe! Ilikuwa ni sauti ya mdada, alikuwa uchi kabisa, katulia zake anapangusa bustani yake Ikulu. Oh, samahani dada. Kwani hauoni kama kulikuwa kuna mtu au? Dada alimkasirikia sana kijana wetu, maana alikuwa ameuona utamu wake kiurahisi sana. Basi Chibu alijisikia vibaya sana. Siku ya kwanza tu tayari kashaharibu. Na kaka zake pembeni akainama na tafakari. Mdada akaendelea zake na mambo yake huko bafuni, akamaliza, akaoga, akatoka. Ila anatoka akamuona tu Chibu. Aliachia msonyo mkali sana. Jitu zima ovyo. Chibu wala hata kumjibu kitu, maana ukiangalia hata yeye yule dada alikuwa na makosa. Hakuweka alama yoyote kumaanisha kwamba ndani ya choo kulikuwa kuna mtu. Basi akachukua ndoo yake akaibeba hadi chooni, akaenda kuoga, kisha akarudi zake ndani. Kufika tu akakutana na message ya Sima. Nasinzia baby, bye, uone usiku mwema. Chibu akatabasamu tu, maana kiukweli alishaanza kumzimikia Sima. Ni binti mrembo haswa. Sima alikuwa chombo kwelikweli. Basi akachukua chipsi zake na maji yake makubwa akaanza kupiga pale msosi. Baada ya muda kidogo simu yake ikaita. Alikuwa ni dada yake, akapokea. Sister, bro uko poa? Niko poa, niko ghetto hapa na kula kula chips, si unajua tena. Sawa, kesho nakutumia hela ya kula walau ikusogeze siku mbili hizi tatu. Mimi mshahara wangu bado hujatoka na nina michezo kama yote. Hamna sister, wewe msaada tu unanitosha. Sida aliniachia boda yake akasafiri. Kwa hiyo nipo na sukuma sukuma hapa. So siwezi kukosa chochote. Okay, basi sawa mdogo wangu. Tupambane, si unajua hali yenyewe ilivyo. Ni kweli sister, hata kipofu anaona sister, wewe usijali. Msingi tu tuzidi kupendana. Nisipokupenda wewe nimpende nani sasa? Nakupenda dada yangu. Nakupenda pia bro. Hawa alishtuka usiku wa manane, njaa ilikuwa kimuuma balaa. Na muda ule mazingira yale hakukuwa na uwezo wa kupata chochote kile. Ndani kwake kulikuwa hamna kitu chochote kile. Njaa jamani, siwezi kuvumilia. Hawa aliinuka akakaa kwenye kitanda chake, akatafakari, akaona hata haiwezekani. Akatoka usiku ule ule hadi chumba cha pili, akamgongea Zuu. Aligonga mara kadhaa ndipo binti akashtuka kutoka usingizini. Nani? Ni mimi Hawa bana, nifungulie. Hawa, kuna nini? Zuu alifungua akamkaribisha binti ndani akaingia. Hawa akaketi huku akipiga mayowe kama yote yani. Sio njaa, sio uchovu, yani tabu tupu tu. Shoga yangu, mbona usiku sana, kuna nini? Zuu, mimi nasikia njaa na sio ya nchi. Naomba kama kuna chochote unacho naomba unipe, nitakufa. Shoga yangu, hata mimi nakuona, chezea rungu la mtoto wewe. Basi Zuu aliamka akaangalia sufuria zake, kulikuwa kuna wali na maharage na samaki kibua. Shoga yangu, mimi hapa nakupashia mboga tu, wali utakula hivyo hivyo. Kwanza gesi yenyewe inakaribia kuisha. Sawa bana, uwe jamani, nasikia njaa hadi natetemeka. Yaani ungenichelewa kunifungulia ningekuangukia hapo nje. Pole shoga yangu, ndio ukubwa huo. Zuu kweli alimchemshia Hawa msosi shoga yake. Na muda huo kajilaza kitandani, hana hata nguvu za kukaa, hana. Na kilipochemka tu akampakulia kisha akamwamsha. Wewe amka ule usije ukanifia hapa mimi bure eh? Kula alafu nisimulie shoga yangu maana Hawa alikula ule msosi kama ana njaa wiki nzima vile. Akamaliza akashushia na maji yake baridi. Hapo sasa kidogo akahisi kama kupata nguvu, mwili kupata nguvu.
Na muda huo Zuu anasubiri story. Umeshiba sasa eh? Haya, niambie ilikuwaje shoga yangu. Kuwaje nini tena Zuu jamani? Na unauliza nini tena? Ni kuhusu zile kelele ulizokuwa unapiga shoga yangu. Hivi unajua ulikuwa unalia kwa sauti we dada? Zuu jamani, sasa maswali gani hayo shoga yangu? Ndio uniambie sasa, kwani ndani ilikuwa mwenyewe shoga yangu? Si ulikuwa na mwanaume? Sasa je, usichokielewa hapo ni nini? Kwa hiyo shoga yangu umechapika aswa, au nikupe namba yake shoga yangu? Mimi nitamweza kweli yule kaka? Ovyo. Kwa hiyo unadhani nitakupa kweli namba yake? Shemeji yako ile adabu iwepo eh? Hawa nawe jamani, wala hata usijichekeshe, habari ndo hiyo. Hamna bana, sema anaonekana na mguu wa mtoto. Mguu wa mtoto shoga yangu, mwanaume na nusu yule upo. Alisema Hawa kainuka kaondoka zake, au kwa kimwacha Zuu anatamani kuendelea kusikiliza sifa za mkaka mlizaji. Ni kweli unataka kumbania bebi wako? Hanijui huyu. Kwanza mimi ni mzuri kuliko yeye. Haniwezi. Bwana yake nitamchukua na ataniliza. Nipo pale nimekaa. Alisema Zuu akiwa anajisifia uzuri wa sura yake. Ila shepu ya Hawa ni dunia nyingine kabisa yani. Hatimaye kulikucha asubuhi, kijana akaamshwa na simu ya Side. Na akahisi pengine mwana amesharudi anataka chombo yake. Na akapokea simu yake kwa unyonge sana. Oya Mnyamwezi, niambie mzee baba inakuwaje pande hizo? Ah, huku fresh mwanangu, kama juzi kama jana. Vipi umerudi nini? Ah, mi bado mwanangu sijarudi. Sema mwanangu, jana umefanya nini mtaani kwangu? Kufanya nini kivipi mzee? Oya amemkaza Hawa wewe. Ah, sasa kautaka mwenyewe. Mimi nifanyeje sasa? Na stage aliyofikia ningemwacha angenidharau yule. Ah, ndo kaamua kumpiga za Kichina mwanangu, mtaa mzima na kuongelea wewe tu baba. Wapi babu? Sema tu yule demu mwanangu mawenge, mawenge sana mwanangu. Ana magelele kama yote. Amini nakwambia mwanangu, nimepiga show ya kawaida tu. Oya mwanangu, sio poa, umeacha gumzo huko mtaani, unajua unazungumziwa wewe tu kubababaiki. Ah, sio kweli mwanangu. Yaani umefanya hadi sisi wengine tuonekane sio wanaume. Acha ufala basi. Alicheka sana Chibu, akainuka na kukaa kitako. Oya babu, usicheke mwanangu, mimi na hasira sana ujue. Huyo jamaa cha ufala bana. Yaani hadi kuna manzi anaomba namba yako hapa. Yupi tena huyo? Si yule jirani yake na Hawa? Yaani ukitoka chumba cha Hawa tu kinachofuata ni chake. Yupi tena huyo? Au yule anawekaga mablichi? Ewa, huyo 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 mwanangu, sema wewe mbwa umewakariri majirani zangu wewe. Kwa hiyo ni mpe au? Mpe tu baba. Wewe fala hata ukatai. Wewe mpe tu bwana, kwani namba nacho ni kitu cha kumnyima mtu mwanangu? Mwanangu ujue unawapata kirahisi hao mademu. Mimi nimewaomba sana namba, wamenikazia hadi leo hii. Sasa mwanangu wewe atakupaje na ni malaya? Wanaona kila siku unawachinja mademu wawili watatu, alafu wakupe tena mzigo. Hawana akili eti eh? Kaka, ila kweli. Sema na wewe naona sasa unaanza kuingia kwenye chama chetu cha kasi. Karibu bwana. Ah, wapi mimi siwezi kukufikia mwanangu. Alafu ujue hilo jina la Zide da. Huyo mwanangu ujue unawapurusa wewe mbwa wewe. Eh? Tulia wewe sasa, kuna starehe zaidi ya hiyo mjini babu? Zipo bana, acha zako mwanangu. Kwanza vipi mama anaendeleaje? Da, bado mwanangu niko naye hapa ila atakuwa poa tu. Da, basi fresh mida basi, ngoja nikakote kote jioni nitakutumia chochote kitu mwanangu. Da, tatisha bloody. Basi fresh mwanangu, mimi nampa namba yako Zuma Bleach. Chibu aliamka akabeba ndoo yake ya maji na mswaki mdomoni, kiunoni kafunga taulo na ndani kavaa boxer tu, maisha ya Kiswahilini, kifua wazi na wala hawazi wala nini. Ila anafika tu bafuni anataka kushika pazia, ghafla linafunuliwa na anatoka yule dada usiku aliyemchungulia kimakosa. We kaka umetumwa eh? Kwa hiyo ulitaka kunichungulia tena eh? Hamna, sio hivyo. Sorry basi. Sorry eh? Sorry ya kiatu eh? Unajikuta mzungu eti? Eti sorry. Sasa subiri dawa yako inachemka. Huwezi kunichungulia na ukabaki salama. Lazima nikuoneshe, lazima nitakuonesha. Nini kilichoendelea? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu ya tatu, lakini pia nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage. Tukutane katika sehemu ya tatu. Chao.